Al-istita'atu al-maliya ni uwezo wa kimali. Tulisema kimali tena hapa hapataki sharhi, kila mtu ajua hapa nakusudia pesa, sio? Na ndio dharura yenu, hamwendi hija kwa sababu ya pesa. Istita'atu al-maliya. Namba tatu, istita'atu sihhiya ni uwezo wa kiafya. Kuna wakati afya itakuzuia kwenda hija kwa sababu ya afya, ama kwa maradhi au kwa uzee. Yako maradhi hata ukiwaambia familia nipelekeni hija, watakwambia mzee, kwa hali hii unabidi upumzike, usubiri watu waseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kuna wakati maradhi yanakufikisha hapo. Namba 4, al-istita'atu al-amniya ni ule uwezo wa kiamani. Kila mtu anafahamu ikiwa amani hamna, haiwezekani kutoka hapa mpaka Maka kwa sababu ya mavita huko njiani, au zama za zamani kutoa Uturuki, kuna majambazi njiani. Hataki Mungu uende ukadhuru nafsi yako wewe kwa sababu ya kumtumikia yeye. Mungu anakuhurumia mpaka wakati wa nafsi yako kudhurika. Amani, utoke nyumbani kwa amani, njiani uende kwa amani. Kule Maka hatusemi, amedhamini Mola mwenyewe anasema waman dakhalahu kana amina. Lakini kama hakuna amani, manake umekosekana uwezo wa kiamani. Jambo la tano, al-istita'atu al-imaniya ni uwezo wa kiimani. Ndugu Muislamu, wanachuoni wa sharia na hasa kwenye kismu ya kanuni wanasema ala hasabi imani almar'i tatahaqqaqu almas'ala, ni pale ulipoishia, ulipofika uwezo wa imani ya mtu, ala hasabi imani almar'i, kwa kuzingatia hali ya imani ya mtu, tatahaqqaqu almas'alatu, ndiyo mambo yake hutendeka. Mambo yako yanafanyika kulingana na imani yako ilipofika. Nyinyi hamjui, kuna mtu anakuja kusali humu, imani yake ilipofika, baada ya kumaliza swala tu, hakuna dua, hakuna adhkari, hakuna sunna, anakwenda zake. Hakufanya vibaya, ameswali, lakini imani yake imekoma hapo. Yuko mwingine yeye baada ya swala anataka afanye na dua, amuombe Mungu, amswalie Mtume Muhammad. Imani yake imefika hapo. Ala hasabi imani almar'i tahaqquq almas'ala. Kuna na uwezo wa kiimani. Kuna mtu imani yake haimwambii habari za hija, hana uwezo kwa sababu imani yake haimkumbushi walau lahdha kwamba kuna ibada ya hija. Hizi ndiyo habari za uwezo, na mimi nadhani sote tunaweza kwenda hija insha Allahu taala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu anamiliki kila kitu, anamiliki dunia na vilivyomo, na vilivyomo duniani ndiyo mimi na wewe. Mola anamiliki mpaka huu msikiti wa Istiqama. Mola anaimiliki Bukoba, anamiliki kila kitu. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi khalqan wa milkan wa abidan, yote ni vya Mola subhanahu wa ta'ala. Sasa miongoni mwa anavyomiliki Mungu ni hizi pesa zako unazopata hapa Bukoba, ukadunduliza taratibu, halafu mpaka siku moja ukajenga nyumba, alhamdulillah, ukakaa, ukaendelea kudunduliza tena, ukanunua kijipikipiki, alhamdulillah, Mungu kakupa, ukadunduliza tena, ukaona hata mimi ni kijana bwana, na kuna sunna inaitwa nini kwenye Qur'ani? Mathna wa thulatha wa rubaa. Mola akakupa habari ya mathna wa thulatha wa rubaa. Yote hayo mmiliki wake ni nani? Kwa nini humuelekea akakupa pesa za kwenda Maka? Kama alikupa pesa za mathna wa thulatha wa rubaa, umwambie Mungu baada ya rubaa anataka kwenda hija. Kama alivyokupa pesa za mathna atakupa pesa za hija, ni zake. Kama amekupa bodaboda, kama kakupa gari, basi atakupa na pesa za... Mola hashindwi na kitu. Uloshindwa ni wewe tu kuzungumza naye vizuri. Wewe umeshindwa kupanga naye mipango. Lakini wallahi ukipanga mipango vizuri na Mola subhanahu wa ta'ala, wewe ungekuwa ushakwenda kuhiji zamani.